Ah, we, utamsalimia Amanda. See you next time mzee wangu.
Mkuu, huyu kijana mbona anaonyesha anatambua vitu vingi sana kuhusiana na wewe, tena kuliko hata mimi ninakaa na wewe muda wote. Kuna siri gani inaendelea?
Ndio maana nilikwambia kijana anaitwa sijui tagwa lake mganga Bishoo, si wa kawaida. Nimekutana naye mara mbili, lakini zote mara mbili hizo nimemtizama ana nguvu za ziada. Hapa tufanye haraka iwezekanavyo, tumlete Nana na tufanye ibada kuu mbili ambazo ndo tutaweza kumkabili mganga Bishoo.
Hakuna tatizo mkuu, mimi nadhani kila kitu kitakaa sawa, ni juhudi tu na kuongeza mapambano. Mimi
Si wa kawaida, nimekwambia huyu anaweza kututokea hapa.
Kumbe na wewe unaogopa.
Naisam. Naisam.
Abe nakuja.
Naisam. Dadangu tangu alivyoniaga anaelekea Gulioni mpaka sasa hajarudi. Inakaribia wiki.
Unataka kuniambia mpaka leo hajarudi bado nyumbani?
Ndiyo. Na hapa nilipo hata sielewi.
Safari hii sikubahatika kwenda Gulioni mdogo wangu. Na sina hata mawasiliano naye. Sasa sijui hata tunafanyaje.
Hata sielewi. Sijui nafanyaje. Na nimekuja hapa kwa sababu wewe ni rafiki yako. Mimi ninachokiona tungeenda kuuliza wanakijiji walienda Gulioni kama amebahatika kumuona dada yangu.
Ni wazo zuri mdogo wangu. Maana nimeshaanza kuingiwa hata na wasiwasi.
Njoo, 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 njoo. Njoo. Ehe, nilikwambiaje? Nilikwambiaje ukiona hii sura nataka nini?
Hela yako.
Haya, maliza maliza sasa. So nyoko.
Yaani wewe umeiba viatu afu umekuja kuniuzia mimi 250,000. Kumbe viatu vya rafiki yangu Chikudu, rafiki yangu kanikuta hapo kati. Kanipiga bunge la mteke na viatu kachukua. Kwa hiyo sitaki kusikia chochote kuhusu viatu na hela yako. Hata kama nikiwa na hela siwezi nikakupa, mimi ndo ambua wageni.
Hivi wewe mtoto unajisikia unachokiongea au kwamba unajikuta mwewe au?
Ah. Mimi hiyo hela sikupi. Kwanza wewe mwenyewe mimi nilikuwa nashangaa. Yaani katika hiki kijiji hamna mtu alosuka zaidi ya kwako wewe. We mchumba tu mwa, sikuogopi na kieleni chako, takuumiza.
Sikiliza. Watoto kama nyinyi mnaleta dharau kama hivi. Mwisho wa siku sasa tuje kuwakanda, mje kuona kama sisi tunaleta dharau, afu sio stori zetu. Sikiliza, leo nataka nikuoneshe wauni tunaishije. Nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Kaka shikamoo.
Kuba babako.
Shikamoo mama.
Nilikwambiaje? Afu mimi uchokochoko kama huu ndo siupendagi. Ah, tembea.
Ndio kaka, shikamoo.
Tembea.
Shikamoo kaka.
Kimbia. Kimbia. Nataka hela yangu.
Najiamini nipo vizuri na ndo maana napenda. Ah, malaya.
Nampenda.
Aiga, aiga. Wa mtumba huyo. Umemtolea wapi huyo shoga yako?
Huyu ni rafiki wa dada yangu.
Kwa hiyo huyu shoga ya dada yako.
Yeah.
Tutaongea vizuri. Umeionaje? Mimi sina kusaidiaga unakuja kuchukua dawa ya wanawake kilinge na toboa siri. See you next time.
Mganga.
Naniuzi. Malizia mganga Bishoo.
Mganga Bishoo. Dada yangu aliniaga naelekea Gulioni.
Mpaka sasa hajarudi. Anakaribia wiki. Na sijui nifanyaje mganga.
Wiki ndio ina siku mbili. Ah, wiki ni wiki. Wiki ni wiki. Wiki ni siku. Wiki ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe unataka nikusaidie nini?
Nisaidie dada yangu arudi.
Nikusaidie mimi? Ah, mimi sina shida. Sawa. Fanya aiga.
Aigo.
Sijaipenda kabisa hata kidogo. Mtaniuzi, niokote mawe. Fanya hivi mkono. Lisha mkono kidogo nyuma. Linga kidogo. Linga. Aiga.
Aigo.
Umo, umo. Kama mijibu, naipeleka tu ninavyotaka mimi. Kitaka huduma nakupatia. Ah, sawa.
Wewe. Vipi na kuku?
We nani?
Mimi mwenye nyumba, vipi na huyo kuku?
Kuku wako?
Mimi nataka kujua huyo kuku unataka kumfanya nini?
Ah, huyu kuku bwana. Nimekaa nimeona nimeboeka, nikasema nichukue hata kuku nichinje.
Najisumbua. Namtafuta dada yenu?
Ndio.
Yupo salama.
Ni mzima kabisa?
Salama kabisa. Ni vichangamoto tu vya wapumbavu tu hapa kijijini walikotaka kumsumbua. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu akambless tu, yuko salama. You know? Au hamjui Kiingereza mpaka niwafundishe? Nitawafundisha.
Asante sana mganga Bisho.
Wewe kwenu wapi?
Hapo nyumba ya pili.
Ah, nyumba ya pili. Nikaribie siku au shobo.
Tuondoke.
Ah, sikia, wewe ungeenda huku yeye akaenda huku, sababu mwenyewe naenda huku. Sijui kitego kamuona kazuri kadogo dogo ka kienyeji. Ashukuru Mungu, maana kitego angekuwa shamla mapema. Mimi mwenyewe navumilia. Tusiangalie picha za utupu, kumbe wale wale. Atajijua mwenyewe. Kama simkuti anaangalia picha za utupu, bahati.
Jamani anachekesha na mganga Bisho anatibu kwa vibweka.
Aigo.
Wachawi wana
Umenifurahisha sana. Kijiji umekitia heshima.
Mkuu, usiwe na wasiwasi. Hivyo kwangu ni vitu vidogo tu. Ni kama kumsukuma mlevi. Kwa sijali. Kila mpango utakayekabidhi mimi sitokufelisha. Mimi sio kama Amanda, na ndio maana kazi zako nakwambia unitumage mimi. Sisi ndo watoto wa kiume nakijua hichi kijiji. Mkuu, Amanda yupo wapi? Maana sijamuona.
Amanda nimempa kazi kidogo ili kumpokea Nana aende kumteketeza mganga Bisho. Kwa hiyo hapa kuwa Amanda hayupo, hilo lisikutie shaka, kwa sababu umenifurahisha vikubwa sana. Na ujaji wa Nana nafikiri tutapata heshima kubwa sana kutokana na mabibi zetu, usia waliouhusia kwamba Nana alikuwa na heshima katika kijiji hiki, aliteketeza waganga wote, alikuwa yeye ana heshima kubwa, na tumeambiwa kwamba atakuja kwa hadhi ya ujana ule ambao aliofariki. Kwa hiyo usijali, Amanda yupo na anafanya mapokezi ya ujio wa Nana.
Nikutoe hofu tu mkuu. Ondoa shaka kabisa kuhusu mimi, kwa sababu yule mganga Bisho namchukia. Unajua namchukia, sitaki hata kumuona. Nitamkamata, nitamfinyafinya, nitambaluza baluza.
Leo nitakuzawadia zawadi ya miguu ya wazee. Tunaweza tukaenda.
Vipi ndugu yangu?
Njunju.
Shemeji?
Nakujua bwana. Ana makende.
Kente kente kente.
Ana makende.
Kente kente.
Ana makende.
Ah, iya ndugu yangu. Vipi umesikia taarifa ya msiba?
Taarifa za msiba?
Yule ndugu yetu Defo hatupo naye tena.
Defo.
Huyo huyo. Leo asubuhi nimeona maiti yake na inasadikika ameuliwa na wachawi. Na hapa ninavyokuambia wanakijiji wamechukua mwili wake na kupeleka nyumbani kwao. Na mimi kama kipaza sauti cha kijiji hichi napasa nikaambie kila mtu. Na hapa naenda kuambia watu wengine.
Hivi hizi taarifa unazotuambia ni za kweli? Maana unajua wewe sometimes unajua unakuwa mwezi mchanga wewe.
Kwa mimi akili zangu naziona kisa anacheza una makende.
Umeona Basi tukutana msibani.
Kumbe kuna msiba. Baridi.
Kampata shalobalo bwana kampeleka nyumbani. Muda wa kumpa mambo kamvalia. Kumbe nawe shalobalo ami. Nisamehe.
Aya, malizia. Badala ya kuimba nyimbo zako za asili unaimba nyimbo za kisasa. Kazi kuangalia picha za utupu. Chukua hiyo. Kuna mwanakijiji mmoja akafa leo asubuhi, habari unazo? Ninashangaa kama bwabwa. Badala ya kulinda wanakijiji, we kazi kaambia shalobalo, kaempeleka chumbani. Unaza upumbavu. Nikurudishe ulipotoka huko. Nipe sababu ya kutokufanya kazi ya kulinda wanakijiji mpaka kafa mwanakijiji mmoja. Nipe hiyo nikuelewe.
Kwa kweli ami nikwambie ukweli. Mwanzo jana nimelala saa 10 usiku, kwa hiyo nimechelewa kuamka. Hapa nilipo sijui kitu chochote kinachoendelea kwenye kijiji. Ndio kwanza hizo taarifa nazipata kwako ami.
Mwanaume mzima unachelewa kuamka. Ah! Mbona kazi nimepata mwaka huu? Sasa sikia, nikupe hii hapo nyingine una. Una habari kama wachawi wameandaa ibada kuu mbili takatifu ili watutekeze sisi uhai wetu. Mimi na wewe tutaumbuka, hatuna lolote ile ambalo tumelifanya. Unajua baada hapo kitafuata kitu gani? Wanaenda kumfufua binti Nana ambaye alifariki miaka 1000 iliyopita, binti ambaye na kisasi naye aliyoumbwa kwa moto.
Kwa kweli hili jambo haliwezekani. Yaani mtu afe miaka 1000 iliyopita alafu afufuliwe apone tena. Hapana. Haya, na hiyo miaka 1000 ami alikuwa mzima au hajazaliwa? Kwa kweli ili ami atakuwa ananichapa. Hapana ami, huo ni uongo. Haiwezekani mtu ufe miaka 1000 alafu ufufuliwe upone. Hapana.
Sasa ulikuwepo. Inanibishia. Wewe miaka 1000 wewe ulikuwepo. Ah, tuende tu. Mimi naye nani mkubwa? Si mimi. Tuachane na hayo. Leo siku inabidi nifanye ibada kuu takatifu inaitwa gusa achia kanyaga twende. Unabidi unipatie damu.
Kwa hilo unaongopa. Yaani uchukue damu yangu uitumie kama ibada yako ama kwenye sadaka. Kwa kweli hapana ami. Kwa hilo siwezi kulifanya. Damu yangu naipenda. Maana ukipunguza damu yangu kwa kweli nitakosa mishangazi. Hiyo ni uongo.
La haula, utanipa unipi?
Sikupi.
Utanipa unipi?
Sikupi.
Kimeondoka. Hapo kama kijaenda kuangalia picha za utupu, niiteni mbwa. Nipo hapa. Usiku utanipa tu damu. Ili tujilinde, utanipa. See you next time popote ulipo.
Chikudu. Chikudu. Chikudu.
Mhifadhi wangu.
Wewe unataka kuniambia bado tu hujaondoka?
Mhifadhi wangu. Mbona kama unanifukuza hivi?
Aya na mzee yuko wapi?
Ah, hapa Chikudu hapa aliaga asubuhi tu. Sasa sijajua alienda wapi.
Anisikilize. Hapo jirani kuna msiba. Kwa hiyo inabidi tuongozane tuende wote, maana mimi sina imani kabisa na wewe kuacha hapa nyumbani kwangu.
Kwa ina maana mniamini au?
Sina imani na wewe. Tuongee tukio lilotokea. Sina imani kabisa na wewe.
Poa, tuongozane na noma, nitashindaje kuongozana na mtoto mzuri kama wewe?
Wamemshtukia na wamempangia, wanataka kumuua. Jamani, anachekesha na mganga Bisho anatibu kwa vibweka. Wachawi wanateseka, wanaume alo wanataka kumteka. Umeniuzi sio kwa uchawi wala mashetani, atayazingua yalokupanda kichwani. Mchawi Amanda ana ujanja, hapo mwanzo waganga wengi aliwashinda. Baruti naye aishi vituko, anapewa kazi analeta mieyusho.